Wakati haya yote yakiendelea kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yule kijana ambaye alikuwa ameweza kulawitiwa na kubakwa binti wa kule Yombo, huku wale vijana ambao walikuwa wamemlawiti na kumbaka wakisema kwamba ameweza kutumwa na afande. Lakini pia siku ya jana wakati kituo cha Mwananchi Digital kikiwa kinafanya mahojiano na moja kati ya RPC wa kule Dodoma, Teopista Maria, akiwa anaelezea kuhusiana na tukio namna ambavyo lilivyofikia, lakini pia vijana wale ambao walikuwa wamehusika kuweza kukamatwa. Alizungumza kwamba yule binti ambaye alikuwa ameweza kulawitiwa na kubakwa alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanajiuza. Sasa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo kila mtu amekuwa akiendelea kutoa maelezo yake na kuweza kuongea, kunong'ona na kuamsha hisia za Watanzania kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii imekwenda mbali zaidi na kuweza kuona kila mmoja akiwa anatoa maoni yake kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Sasa hii imewagusa moja kwa moja LHRC ambao wao wametoa tamko kali kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuendelea. Sasa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania LHRC kimelitaka jeshi la polisi nchini litoe nafasi kwa binti aliyedhalilishwa kwa kubakwa na video zake kusambazwa kupata huduma ikiwemo ya ushauri nasihi kutoka kwa vyombo ambacho hakina maslahi na shauri hilo. Kauli ya LHRC imekuja wakati ambao tayari jeshi la polisi limeweka wazi hivi karibuni wanamshikilia binti huyo kwa ajili ya kumpa msaada wa kisaikolojia na kumrudisha katika hali ya kawaida. Aidha, LHRC imelaani kitendo kinachofanyiwa na binti huyo ambapo wamesema kitendo hicho ni cha kinyama, kikatili na kinyume na haki za binadamu na sheria za nchi, huku akisisitiza kuwa yeyote atakayefumbia macho vitendo hivyo ni adui wa haki na utu. Pamoja na kusikitishwa, LHRC imejiuliza maswali mengi kuhusu taarifa za jeshi la polisi tangu ilipoibuka kwa tukio hilo. Swali la kwanza ilikuwa ni taarifa zipi ni sahihi kutoka jeshi la polisi makao makuu, Wizara ya Mambo ya Ndani au makamanda wa polisi wa mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma. Jambo la pili, je, watuhumiwa ni maafisa wa jeshi la polisi au jeshi lipi? Jambo la tatu, watuhumiwa katika tukio hilo walikuwa watano. Je, huyo mwingine ni nani na yuko wapi? Jambo la nne, binti alilazimishwa kumuomba msamaha afande. Je, ni afande nani? Jambo la tano, je, mhanga yupo salama katika mikono ya wanaomhukumu kuwa ni kama alikuwa anajiuza? Jambo la sita, je, binti huyo kuwa katika mikono ya polisi hakuathiri upatikanaji wa haki na ushahidi? Jambo la saba, je, mtu kuwa kama anajiuza inahatarisha kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kubakwa? Jambo la nane, je, kwa vitendo hivi jeshi la polisi linasimamia maslahi ya nani? Jambo la tisa, je, kuwa mlevi na mvuta bangi ni kinga dhidi ya uhalifu? Jambo la 10, kwa kutajwa afande bila kusema ni nani, ni afande wa jeshi gani? Je, polisi hawana mgogoro wa maslahi na hili shauri? Jambo la 11, taarifa ya polisi ya tarehe 9 Agasti ilisema upelelezi umekamilika na leo ni tarehe 19. Je, ni lini shauri hilo linapelekwa mahakamani? LHRC imependa kuwakumbusha kwa kitendo kilichofanyiwa mhanga ni cha kiunyama, kikatili, kinyume cha haki za binadamu na sheria za nchi, na kwamba yeyote atakayefumbia macho vitendo hivyo ni adui wa haki na utu. Sasa hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yameweza kutokea, huku kila mmoja akiweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kuendelea kulipigia kelele jambo hili ambalo kila mmoja anatamani kuweza kuona basi linaweza kufikishwa pale mahakamani. Hebu nisome comment za wadau ambao wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema naunga mkono kwa hoja, mwingine sema yani da, haya yanasikitisha kweli kweli. Mwingine sema kiufupi huyo RPC hana hekima na hajui hiyo jibu kwake ilikuwa ni easy tu, hajui kuwa kizazi hiki cha sasa ni kizazi cha never give up. Narudia tena, tunaamka tu, msizani wengi wetu ni wajinga, maana hii serikali inapenda kuchukulia vitu easy. It is very easy tu.
Mwingine anasema wamekaa naye kumshawishi awakatae watuhumiwa na aliyewatuma. Kuna uongo mwingi mno umeupanga kuharibu kesi hii. Mwingine anasema sio kila tukio ni la kubebeana, mengine sheria iache ifate mkondo wake, kwani hizi sheria zilitungwa kwa ajili ya tabaka lipi? Mbona kama kuna tabaka la watu sheria haziwahusu? Hili tukio ni moja kati ya matukio ya kinyama kufanywa na binadamu dhidi ya binadamu mwenzake. Kama hawezi tenda haki, basi wamwache binti wa watu afanye mambo yake, ni mengine amwache Mungu. Ni huzuni kweli kweli. Kwa hiyo hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao pia wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na namna ambavyo jeshi la polisi limeweza kutoa maoni yake. Mwingine anasema na nyie angalieni watu wa kuwapandisha vyeo watawaharibia sifa yenu. Mwingine anasema alafu aliaibisha jeshi letu wanachukuliwa hatua gani za kisheria? Mwingine anasema kuomba radhi haisaidii hata mara moja. Kwa hiyo hilo limekuwa likiendelea kuweza kukomentiwa huko kwenye mitandao ya kijamii, huku kila mmoja akionekana kwamba kuchukizwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Sasa ni kukumbushe kuhusiana na namna ambavyo jeshi la polisi liliweza kutoa taarifa zake kuhusiana na namna ambavyo wameweza kuwakamata hao vijana. Na kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa Agosti 9 mwaka 2024 na msemaji wake David Misime, alisema video ilikuwa inaanza kusambaa Agosti 2 mwaka 2024 kupitia mitandao ya kijamii ikiwaonyesha vijana watano wakimbaka na kumlawiti msichana mmoja wakidai kuagizwa na afande. Amewataja waliokamatwa kwa kosa la kumlawiti na kumbaka binti huyo ni Clinton Damas, jina maarufu kama Nyundo, Blagod Mushi, Amin Lema na Nixon Jacob. Misime alisema watuhumiwa hao walikamatwa katika mikoa ya Dodoma na Pwani, huku jeshi hilo likiendelea kuwasaka watuhumiwa wawili ambao hawajapatikana hadi sasa. Siku ya Jumapili Agosti 18 mwaka 2024, RPC wa Dodoma Teopista Mari alizungumza na Mwananchi iliyotaka kujua nini kinaendelea juu ya wahukumiwa hao. Alisema katika uchunguzi wa jeshi la polisi ilibaini vijana hao waliotuhumiwa kwa madai ya kutumwa ya kuwalikiri kutoagizwa na askari kama ilivyoelezwa. Nikirukuu hapa kile ambacho alikisema, amesema kwamba kilichobainika vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza, yani kahaba. Neno askari ni jumla kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi, tunaliacha hivyo. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yamekuwa yakiibua maswali mengi sana kuhusiana na watu ambavyo wamekuwa wakishindwa kuelewa kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.